Kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni.
Siku nyingine tena ndani ya TV yenu pendwa BM Online TV. Leo nimetembelea mtaa ambapo nimekutana na msanii mchekeshaji wa Short Film. Tutapata kujua ni vipi anafanya, ni mengi anafanya na vipi vinamweka mjini, na kusii kupata kukaa na mimi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Ni mimi mtangazaji wenu Diana Biera, karibuni. Mambo kaka?
Poa poa.
Mzima?
Fresh kabisa.
Okay, tungependa kukujua wewe ni nani na unafanya nini?
Mi naitwa Muri, lakini jina langu la kazi wanatumia Dutch Cure.
Okay, ni msanii wa mziki au wa movie, yani wa kuigiza?
Well, mi huwa nafanya maigizo. Nafanya hizi short clips, short film, lakini mara nyingi vinakuwa vitu vya online, so vile ambavyo watu wamevizoea.
Ni short clip lakini zinakuwaga comedian eh?
Yeah, ni comedian, sometimes tunafanya serious, lakini ujumbe tu mradi ufike kwa jamii.
Okay, ni lini au ni kitu gani kilikufanya mpaka ukajijua kwamba mimi na kipaji cha kuigiza na ukaamua kujiingiza katika maigizo?
Of course unajua hiki kitu hakijaanza leo, tumeanza zamani, tulikuwa tukifanya mazoezi sehemu, lakini unajua wakati unaangalia movie za watu wengine unakuwa interested kufanya vile vitu. Ukimwona mtu kafanya kitu fulani, kwa nini mimi siwezi kufanya kitu kama kile? Unajikuta unajaribu kufanya kitu kama kile ili mradi nao na wewe uwe kama wao.
Okay, umesema kuna kazi umeziangalia zikakufanya ukapata interest. Ni msanii gani amekuinspire kwenye hii kazi ya comedian?
Wasanii ni wengi. Of course mwanzoni sikuwa nikifanya comedy hasa. Mwanzoni nilikuwa nikifanya vitu vya serious. Na msanii ambaye alinishawishi kiukweli ni marehemu Steven Kanumba. Lakini unajua mambo yanavyozidi kubadilika, unatafuta namna ya kufanya ili mradi watu wawe wanaweza kuangalia muda wote. Kwa hiyo nimeamua kidogo kubadilika, at least kufanya kitu ambacho hata mtu akikaa ataweza kukiangalia na kuelewa kitu gani nakifanya.
Okay, kwenye sanaa yako una kikundi au uko wewe kama wewe unajitosheleza wewe kama wewe?
Hapana, mimi sina kikundi, niko mimi kama mimi.
Kwa comedian zako zote, clip zako unafanya wewe peke yako?
Na nafanya mimi, lakini huwa na watu ambao nawaalika. Kwa mfano kama nikiandaa kitu, nikihisi kama kitu kinahitaji mtu, basi lazima nimtafute mtu ambaye atafiti pale nifanye naye kazi.
Okay, tofauti na kutafuta mtu ambaye atafaa kwenye hiyo kazi yako, ushawahi kufikiria kuwa na watu permanent kwamba bwana hawa ndio watakuwa watu wangu, yani kazi zote nitakazokuwa nafanya nitakuwa nafanya na ushawahi kuwaza kitu kama hicho?
Nimeshawahi kuwaza, lakini kwa sasa tofauti na crew yangu hakuna watu wengine wa aina hiyo, lakini tayari tumeshaliwaza hilo na tupo mbioni kulifanyia kazi.
Okay, una ndoto zozote za kufanya na maigizo mengine, I mean Bongo movies, au wewe malengo yako ni kuishia tu kwenye short clips comedians?
Lengo kubwa la kufanya hizi short clips ni namna ya kujitangaza, kusogea, kufika pointi fulani. Nitakapofika ile point ambayo mimi naitaka, ndio ambayo nitafikiria sasa kufanya vitu vikubwa kama hivyo ambavyo unavyoongea sasa hivi.
Una muda gani tangu umeanza sanaa?
Na muda mrefu toka 2009.
Okay, tangu umeanza sanaa yako unahisi kuna manufaa yote umewahi kuyapata, labda kama unavyosema kujitangaza, unahisi umeshaanza kujulikana kwa watu?
At least so sio mbaya kwa hatua ambayo nimefikia, sio mbaya.
Okay, na pia tungependa kujua ni changamoto zipi ambapo tangu umeanza sanaa ukasema bana naingia kwenye sanaa, ni changamoto zipi umeziface mpaka sasa hizi tulizo, yani sasa hivi tulivyofikia hapa?
Changamoto ni nyingi, lakini kubwa hasa ni pale ambapo una kwenye ile hali ya kutafuta location, unaweza ukaenda sehemu katimuliwa, unajua sometimes unaweza ukawa umemarrange mtu aje kufanya kazi, baadaye anakimbia tu katikati ya kazi anakimbia, yani vitu kama hivyo. Lakini all in all tunasema Mungu, tunamtanguliza mbele Mungu. Mwisho wa siku tulimradi mambo yaende sawa.
Uko chini ya management fulani au ni wewe kama wewe yani? Yani kuna mtu yuko ambaye sijui nisemeje. Yani kama management, una management?
No, hapana, tuko sisi kama sisi. Hatuna.
Haujawahi kufikiria kuwa na management yako wewe kama wewe?
Ndicho ambacho nimekiwaza na ndicho ambacho nakiwaza, na tuna mpango kuanzia mwezi wa 8 ama wa 9 tujaribu kuongeza vifaa kama kamera, kompyuta kwa ajili ya kupanua ule utendaji kazi.
Okay. Tumesikia ukimzungumzia kwamba aliye kuinspire kuingia kwenye sanaa ni Steven Kanumba ambaye kwa sasa hivi ni marehemu. Kwa sasa hivi ni tuseme kama nani ni role model wako ambaye ukimwangalia yani anakupa moyo kwamba yes, ipo siku na mimi nitakuja kuwa kama yeye?
Jacob Steven.
Why Jacob na sio wengine?
Napenda kwa sababu ule anafanya serious comedy. Anaigiza, anafanya serious lakini pale pale ana vitu kama comedy fulani. Kwa hiyo ananishawishi, napenda anachokifanya. Yaani unamwangalia, anakuelimisha lakini anakuchekesha pale pale. Napenda.
Okay, tutegemee nini ndani ya miaka 3 4? Tutegemee nini kutoka kwako?
Labda mtegemee Kanumba mwingine wa pili.
Kanumba mwingine wa pili na sio Jacob Steven wa pili.
Unajua naposema Steven Kanumba kwa sababu ni mtu wa mwanzo ambaye ameweza kuniinspire na ni mtu ambaye namkubali. Mpaka leo huwa naangalia kazi zake. Umeona, ingawa kweli namuelewa sana Jacob Steven anachokifanya, lakini Steven Kanumba bado ataendelea kuwa juu kileleni, atabaki kuwa mawinguni huko.
Okay, unawaambia nini wale wasanii chipukizi ambao wanaamua kufanya sanaa lakini ikifika katikati wanapata challenges, wanapata changamoto za hapa na pale, wanaamua kuquit, yani kama kustop kwenye game. Hivi unawashauri nini watu kama hao?
Nawaambia sanaa ni kazi ya wito. Kwa hiyo kama ni kazi ya wito unatakiwa uvumilivu wa kutosha. Ile hutaki kukata tamaa, kwa sababu huwezi ukafanya leo sanaa ukategemea tu kesho ukawa umesha nani. Hamna, lazima uvumilivu uwepo ndo mambo yaende sawa.
Okay, yani ndoto zako kubwa ni kufanya kazi na nani? Yani nani awe support yako mkubwa sana?
Ndoto zangu kubwa ni kufanya kazi na wasanii ambao tayari wako juu, wameshatoka, kama akina Jacob Steven, akina Gabo na wengine.
Okay, wengi tunaamini kwamba sanaa au msanii, yani msanii mpaka aje kuwa star. Yani kuna competitions, kuna kiki. Wewe unaamini kwamba kiki inaweza ikakutoa wewe kama wewe?
Siwezi kuamini kitu kama hiko, na ndio maana sijavipa kipaumbele hasa vitu kama hivyo.
Na wala competition hauipi kipaumbele?
Competition lazima iwepo. Competition lazima iwepo, na hiyo ndio kitu ambayo inamsukuma msanii kusogea sehemu nyingine.
Okay. Ikatokea labda kuna watu wanapenda kuigiza lakini hawajui wafanyeje na wanatafuta sehemu ambayo at least watatoka hivyo, at least wafikie stage kama ya kwako, wanakupataje pataje? Au je, hupokei wasanii wowote? Yani tunataka tujue hapo kama kuna mtu ana kipaji cha kuigiza anaweza akakutafuta, na akikutafuta anakupataje?
Well, mi nawaalika watu, nawaalika kwa sababu kama nilivyosema mwanzoni, sina kundi, ila nahitaji kutengeneza kitu ambacho kuwa na watu wengi ambao kama nitaamua kufanya nao kazi basi niwapate kiurahisi. Kwa mimi nawakaribisha, kama kuna mtu ambaye anahitaji kufanya sanaa basi naje, hakuna tatizo. Na labda tu kama maybe niache tu namba zangu za simu kama anaweza kunitafuta, hakuna ubaya.
Okay, tunaamini hizo short clips unazofanya unazipost mitandaoni, si ndio?
Yeah, kweli.
Okay, tungependa kujua mitandaoni unatumia majina gani ili watu wawe, yani iwawie wepesi kukupata. Instagram, Facebook unatumia jina gani?
Well, natumia Instagram official Dutch Kiua, YouTube natumia Dutch Kiua, na Facebook natumia Amuri Muhammad Abbas. Obviously ukiangalia clip zangu zote huwa naweka zile social nets zangu zile ambazo mtu anaweza kiurahisi anaweza kaingia kule akaanza kuona kazi zangu.
Okay, ulisema lakini pia utaacha namba ya simu. Unaweza ukaitaja?
Yeah.
Well, namba yangu ya simu ni natumia Tigo 0717 34 62 21. Hiyo ukipiga utanipata, kwenye WhatsApp pia ni namba hiyo hiyo. Kwa hiyo ni hivyo.
Okay, kwa kumalizia, unawaahidi nini supporters wako, watu ambao wako nyuma yako, wana support kazi unayofanya kila siku, wanakufuatilia kila hatua ambayo unapiga, unawaahidi nini?
Mi nawaambia kwamba wasikatike tamaa, waendelee kufuatilia kazi zangu kwa sababu vitu vizuri vinakuja, na hivi karibuni tu kuna short film ambayo tumeifanya, inaitwa Regret. Nadhani baada ya wiki 2 ama 3 tutakuwa tayari tumeshaiachia. Kwa hivyo nadhani vitu vizuri vingi vinakuja, wakae tu mkao wa kula.
Kwa kumalizia, neno la mwisho, ungependa kuambia nini Watanzania, wapenzi wa sanaa, muziki, maigizo, ungependa kuambia nini?
Kabla sijaenda kuongea na Watanzania, niseme tu kwamba nimshukuru mtu mmoja anaitwa Joshua Ayubu, nimshukuru kijana mmoja anaitwa Jimmy. Wamekuwa bega kwa bega na mimi kwenye hizi kazi kuhakikisha kwamba tunafika sehemu ambayo inakuwa nzuri. Lakini kwa Watanzania naahidi kwamba sintawaangusha kwa sababu ndo tumeanza. Kwa hivyo waendelee tu kufuatilia nini ambacho ninacho kwenye akili yangu. Yeah, sema hivyo.
Okay, tunashukuru kwa kutupa ushirikiano wako. Tunakuomba next time tukikuomba kwenye interview utuonyeshe ushirikiano kama utuonyesha leo.
Karibu.
Asante. Bana, leo tulikuwa na Dutch Comedian, tumepata kujua mengi anayoyafanya kwenye filamu zake. Tumepata kujua ni kipi, I mean changamoto gani anazipitia na vitu kama hivyo. Tukutane next time. Ni mimi Diana Biera. Bye bye.